Kuwaambia wananchi wawe huru kwa sababu hili zoezi lina usiri ndani yake. Kwa sisi makarani tumekula kiapo, tuko tayari kulitumikia taifa.
Karani wa sensa Beatrice Raphael pamoja na Paulo Mwaka, mwenyekiti wa mtaa wa Masiwani, hapa wanaeleza jinsi gani ya zoezi hilo lilivyoendelea katika eneo hilo.
Zoezi limeanza, zoezi linakwenda vizuri. Tunashukuru wananchi wanatupokea vizuri tunapopita majumbani. Hata wale ambao wametoka tunashukuru, tunakuta taarifa zao wameziacha pale nyumbani. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na hatujawahi kupata changamoto yoyote. Kuwaambia wananchi wawe huru kwa sababu hili zoezi lina usiri ndani yake. Kwa sisi makarani tumekula kiapo, tuko tayari kulitumikia taifa.
Karani katika mtaa wangu hapo makarani watatu na wote wamepata mtu wa kuwasindikiza. Kwa hiyo wanapofanya shughuli zao karani lazima anakuwepo aidha mjumbe au mwenyekiti. Tu sisi ambao tunawasindikiza, kwanza wananchi wanawaamini zaidi, kwa hiyo inakuwa ni rahisi wao kujitambulisha na kuendelea na kazi moja kwa moja bila kukutana na maswali, we ni nani, umefanya nini, au uoga kwa wananchi. Kwa hiyo imewasaidia sana, imewasaidia mno, ijapokuwa zoezi lenyewe linavyofanyika sisi tunakuwa tupo mbali na wanavyohojiana kwa sababu ya usiri wenyewe wa jambo lenyewe. Kwa hiyo sisi tukishawatambulisha tunaenda pembeni, wakimaliza tunaendelea na kaya nyingine.
Kwa upande wake, msimamizi mwandamizi wa zoezi la sensa katika jiji la Tanga, Maria Ndowelo, na Twalibu Berege, katibu wa CCM wilaya ya Tanga, hapa wanaeleza jinsi gani walivyoshiriki katika zoezi hilo na ujumbe kwa Watanzania.
Wahamasisha wananchi wakae kwa kutulia, waendelee na shughuli zao, kwa sababu kwa mfano katika kata ya Majengo watu wameshapewa utaratibu kwamba mtaa fulani na nyumba fulani mtakuja kuhojiwa siku fulani. Kwa hiyo kama zamu yako haijafika unaendelea na kazi nyingine. Kwa hiyo hali kadhalika katika kata zetu zote 27 za halmashauri ya Tanga watu tumewapanga kwa namna hiyo ili waendelee na kazi, lakini na sensa iendelee.
Ambao bado hawajahesabiwa waweze kuwa tayari kuhesabiwa. Kwa wale ambao watakuwa wametoka, basi angalau taarifa zibaki katika maeneo yao husika ili angalau waweze kukamilisha zoezi hili. Sensa ina mahusiano makubwa sana na Chama cha Mapinduzi kwa sababu moja. Sababu kubwa ni kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kimeshika serikali hii ya Tanzania, lakini pia ndio watengenezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatekelezwa na serikali. Kwa hiyo katika mgawanyo wa mali, lakini katika mgawanyo wa shughuli mbalimbali, lakini pia katika masuala ya afya na mambo mengine mengi yanahusisha moja kwa moja Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio wasimamizi wa ilani hii ya serikali ya Tanzania. Asante.